Ikiwa bado virusi vya korona vinaendelea kuenea na kuathiri uchumi wa nchi mbalimbali duniani, Zanzibar ni miongoni mwa nchi iliyoathirika kutokana na maradhi hayo katika sekta tofauti ikiwemo biashara. Zinjibar TV imezungumza na baadhi ya wafanyabiashara wadogo wadogo maeneo ya Posta na soko la Darajani mkoa mjini Unguja. Wamesema hali ya biashara kwa wakati huu hairidhishi ukilinganisha na kipindi cha nyuma.
Kwa hali ya biashara kidogo, hali ya biashara imekuwa tete kulingana na hali ya mazingira ilivyo. Sasa hivi kuna maradhi na watu wengi sasa hivi ununuzi wao, biashara zao, ukiangalia tunategemea watu sana ambao kwamba wanafanya maharusi. Watu wakifanya maharusi wanakuja wananunua vitu huenda kufanya harusi, lakini wengi wao sasa hivi wana mgomo kwamba haiwezekani. Wakati tumeambiwa harusi haiwezi kufanywa kulingana wingi wa watu, wanakwambia itabidi tustopishe kwanza.
Kwa kweli hali ya biashara kwa sasa kidogo hali imekuwa sio nzuri sana, hairidhishi, ni kutokana na kama unavyojua ili sekeseke ambalo linatusumbua kwa huu muda, swala zima la corona kwa kweli imekuja imeua katika sehemu nyingi sana, na sio sisi tu wafanya biashara wadogo wadogo, nafikiri hata wakubwa pia imekuwa ni hasara kubwa kwa upande wao.
Hali ya biashara kwa sasa kwa kweli sio nzuri, kwa sababu utendaji wenyewe wa biashara sasa ni tofauti na zamani. Zamani tulikuwa tunafanya biashara mpaka muda tunaotaka, lakini sasa hizi biashara yenyewe inafanyika mwisho saa 11 soko linafungwa. Kwa hiyo biashara sasa sio nzuri kama ilivyokuwa mwanzo.
Nao wafanyabiashara wa kuuza chakula maarufu kama mama ntilie walikuwa na haya.
Changamoto tunazopitia katika biashara zetu, kwanza biashara imekuwa ngumu. Alafu kuna wateja baadhi yao wanakuwa wabishi, yani hata kama ile tukimfungia mtu chakula kwenye pasali anaweza akafungua akala pale pale, na tumeambiwa chakula tusiweke kwenye sahani, tunaweka kwenye pasali. Wanasema wanachukua wanaenda kula huko, alafu wanafungua, saa nyingine anakaa kando ya meza anakula.
Biashara yetu sasa hivi imeshuka, imekuwa ngumu, uchumi umepanda, vitu tumepandishwa bei juu, wali tunanunua, mchele tunanunua kidogo. Tulikuwa tunanunua mchele kilo 20, kilo 15, sasa hivi tumefika mpaka kwenye kilo 5.
Mie ninachoomba hii serikali yetu tukufu ya Mapinduzi ya Zanzibar ingetuondolea ushuru kwa kipindi hichi hapa. Maana sasa hivi tunanunua kilo 3, hizo kilo 3 bado chakula kinabaki.
Je, wanunuzi wa bidhaa sokoni hapo wanaizungumziaje hali hiyo?
Kutokana na sababu ya maradhi haya korona yaliyoingia, kwa sababu watu wengi wanaogopa kukusanyika pahali pamoja, wanaogopa kutokana na haya maradhi.
Usafi sio kwamba kwenye corona peke yake tu, kuna vipindupindu, ushafahamu eh? Kwa hiyo inabidi mtu sasa ujidhibiti vizuri kwa kuweza kuimarisha usafi manake mwenyewe.
Akizungumzia hali ya soko kibiashara, mkuu wa soko la Darajani ndugu Shawal Abdurrahman amesema biashara katika soko hilo haiko vizuri, kwani mara nyingi watumiaji wa soko hilo ni watalii.
Soko letu kama mnavyojua ni soko la kitalii. Kwa hiyo wafanyabiashara wengi wamefunga maduka yao, wameitikia wito wa serikali kwamba ikiwa huna kazi usije mjini.
Pamoja na hayo, wafanyabiashara hao wameitaka jamii kuchukua tahadhari katika kujikinga na maambukizi ya virusi vya korona. Mtazamaji wa Zinjibar TV, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Zinjibar TV, fahari ya Zanzibar.